Pendwa, Bwana asifiwe. Semeni amina kwa ajili ya waimbaji hawa. Nikukaribishe tuweze kusimama kwa ajili ya kuanza kipindi kingine. Unayezungumza naye naitwa Mwinjilisti Lucas Ndasa, lakini mhudumu wetu wa siku wa kipindi hiki anaitwa Gideon. Huyu ndio atakuwa akizungumza nasi kwenye vipindi hivi. Tuombe. Utukuzwe Baba uishie mahali pa siri juu mbinguni. Tukuzwa kwa ajili ya kazi yako inayoendelea katika maeneo haya, elimu inayopandikizwa ikatufae kila mmoja kwa ajili ya kuokolewa. Mbariki mchungaji anayekwenda kusimama, lakini bariki tunaosikiliza, bariki waliohudumu pia. Endelea kuwa nasi kwenye vipindi hivi na kuendelea. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibu mchungaji.
Makambi Ushokola 2025.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Nitakwenda nikimtumaini Yesu.
Makambi Ushokola 2025.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wapendwa, kambi limekwisha. Ikiwa ulikuja na tenga, utabeba vingi, alafu ukilinyanyua hivi vyote vinadondoka. Uwe na chombo ambacho utakuwa umehifadhi na unaendelea kuhifadhi haya ambayo Bwana anatufunulia. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nafurahi kuwaona.
Amen.
Mshike jirani yako mkono ikiwa unao. Tunatambua kuna watu hawana, na wote ambao hawana mikono utaona tu hafanyi kitu, ujue hana mkono. Mshike alafu mwangalie usoni uliyemshika, mtikise hivi kidogo, mwambie mwenzangu, umependeza. Haleluya! Hebu tusimame kidogo, tusimame kidogo. Tutakuwa shika kiuno, shika kiuno. Pia tutaona ambao hawana viuno. Haya, shuka chini mara moja, alafu twende 2, 3, 4, 5, 6. Usikae bwana. 7. Tulia tu kidogo hapo, kuna kautamu ka Yesu kidogo. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe sana. Unajua uji halafu ukala michembe au mhubiri aliyekufa anahubiri waliokufa, lakini mhubiri aliye hai anahubiri walio hai. Ukiona watu wanalala na unafundisha, uliyelala ni wewe mwalimu. Huo ndio ukweli tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna kitu amemisi kwako, akaona uchape tu. Kwa hiyo lazima utengeneze kitu fulani ambacho utaenda naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nina mtu mmoja natafuta namna gani nimpate, yuko engo fulani. Yuko engo fulani. Bwana asifiwe sana. Kambi hili limenibariki, nimekutana na kijana mwenzangu ambaye tumesali kanisa moja tukiwa Pathfinder. Tumepotezana zaidi ya miaka 25 iliyopita. Nimemkuta kambi hili jana, ndo ananiambia hivi, ni wewe au naona muujiza? Na mimi nikiangalia sura kama inakuja, baadaye akawa ni yeye. Yeye ni kwangu ni mkubwa kidogo, naweza kumfuata. Nimefurahi. Kwa hiyo kwa kuwa nimefurahi mimi ndio mmeninyima amina. Sawa tu. Sawa. Nafikiri kuna shida. Sasa nimefurahi.
Bwana asifiwe sana. Timekeeper sielewi mpaka sasa, maana nimesimama hapa zikiwa na dakika 17. Sielewi ratiba ikoje, ila na mimi ninajua ratiba. Nijibu maswali ya watu ambao wameniuliza. Huyu ameniuliza kwa habari ya somo la wakili la jana, kwa sababu nilifundisha mie, ngoja niseme Torati 14:26 nini hasa maana yake? Nashindwa kuelewa maana yake hasa. Nimeelewa, nadhani aliposoma kuna kitu kinaitwa na pesa unapomaliza kutoa zaka na kile kinachobaki kitumie unavyopenda, waweza kununua kileo na nini. Sasa nadhani anataka akandamizie kwenye kileo. Rafiki yangu, soma Matendo 17 fungu la 30. Soma Matendo 17:30.
Anasema, basi zamani zile za ujinga
Anasema zamani za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni,
bali sasa anawaagiza watu wote
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
wa kila mahali watubu.
Wakati wa wana wa Israeli kulikuja zama Torati ilipotea, na tumefundishwa hapa kwenye somo kuu, lakini kilikuwepo zama ambapo watu hawakuwa na mafunuo kamili. Ukisoma Biblia, ukisoma Samueli 3 inasema na neno la Mungu wakati huo lilikuwa adimu. Haleluya jamani. Kwa hiyo mafunuo dhahiri hayakuwepo, manabii hapo kuna muda manabii hawakuwepo kabisa. Bwana akawaacha watu waende tu. Sasa zama hizo utakuta wengine wanatajwa wazee wa imani kama Elikana. Lakini utamwona Elikana ana wake wangapi? Na hakuna mahali Mungu anamhukumu. Utamwona Yakobo mwenyewe wake wanne, hakuna mahali Mungu analalamika. Daudi alipotoa mke wa Uria, Mungu anamwambia kwa mfano aliyokuja nao Nabii Nathani kwamba kulikuwa na baba mmoja na ng'ombe, so ana kondoo 100 na jirani ana kondoo mmoja, akaenda kuazima kwa jirani mwenye kondoo mmoja achinjie mgeni wake. Swali anaulizwa, ungepewa kuhukumu hawa watu, huyu mtu ungefanya nini? Akasema yule mtu angestahili kufa kwa sababu yeye alikuwa nazo nyingi, angechukua moja tu akahudumia mgeni na zingine zikabakia. Nathani akamwambia mtu huyo ni wewe. Lakini ukienda mbele unaona anamwambia Bwana amenituma, wewe ni mfalme wa Israeli, ungeweza kufanya upendavyo. Maanake kwamba wanawake nchi walikuwa ni wengi, mabinti wapo, mpaka mke wa mtu na unamuua. Sasa zile zama zinakuja kutajwa na Paulo zilikuwa za ujinga. Ukweli ni huu, walikunywa pombe kweli wenzetu muda huo, kwa sababu mafunuo hayakuwa dhahiri. Hata Waadventista wa Sabato wa miaka ya 70 80 hapo, kuna baadhi nilikutiliza mimi bado walikuwa hawajaelewa Kamongo analiwa au haliwi, walikuwa wanamlaga. Baadaye ndio wakaelewa haliwi. Sasa Yesu anatoboa jibu na vitabu vyote vya mafunuo Agano Jipya vina majibu. Hebu tuanzie Yesu, kitabu cha Luka 21:34.
21:34 la Bwana linasema, na wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa kwa nyara na kuchukuliwa.
Linasema sio hilo. Sio hilo rafiki yangu. Hebu angalia vizuri, Biblia yako iko sawa hapa?
21:30. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi,
Afadhali, maana huku inagoma bwana. Nimesoma soma. Ndio.
na kama mtego unasavyo.
Rudia tena.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
Na kingine, halafu sawa. Kwa hiyo Yesu kwa andiko hilo, ulevi anakubali au anakataa? Moyo wa Mbasiroro ameukubali, ameukataa? Kwa hiyo chukua ya Yesu sasa, achana na hiyo torati. Walikuwa wanakunywa kweli muda huo. Sasa mafunuo yako dhahiri, hatuwezi kunywa nini tena? Pombe. Haya, malizia 5:19 wa Galatia.
Galatia 5:19, neno la Bwana linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, naishia,
Sawa. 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 Ndio. Endelea.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Sawa. Endelea. Ndio. Ndio.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sawa. Bwana akubariki. Jibu limetoka. Ulevi umeunganishwa na mambo mengine yote, na akasema wote wafanyayo hayo hawataurithi ufalme wa nani? Kwa hiyo usiende kunywa pombe, rafiki yangu. Bahati mbaya jina lako ukuweka hapa, ningekusoma kwamba ulitatizwa labda ukaona limeruhusu hapa, sasa ukimaliza kambi ukazimue. Basi nadhani jibu limepatikana. Swali la pili, ulitoa mfano wa mwalimu uliyemtembelea lakini alishamwibia Mungu siku nyingi, kwa kuwa ulimuongoza akaelewa, akaanza kutoa. Je, zile alizokuwa hakutoa zaka na sadaka, siku ya mwisho itakuwaje? Au kwa kuwa alibadilika akawa mtoaji mzuri atasamehewa? Nilitoa mfano wa mwalimu ambaye nilimtembelea, alikuwa anatoaga zaka 1000 na sadaka 1000 kila mwezi. Nilipomfuatilia kwa robo nzima nikamtembelea, akasema alishachukua mkopo, kwa hiyo anakatwa. Basi mwisho wa wakati nikamwambia anza kurudisha kwa hiki ambacho unapata sasa. Je, zile ambazo hakutolea atasamehewa? Roho ya unabii imesema kwenye kitabu cha Mashauri nilisoma jana, maombi hayakuwekwa kwa mambo ya zaka. Lakini upande wa pili akamalizia akasema, ikiwa uwezo wa mtoaji, hapo nisikilize vizuri, kwamba haiwezekani, una rasilimali ambazo hazina uwezekano wa kulilipa hilo deni la zaka, Mungu amesema omba usamehewe, na baada ya ombi hilo uwe wakili mwaminifu kwa hiki utakachoendelea kupata. Lakini ikiwa una uwezo wa kulipa, hutasamehewa, maana una uwezo wa kufanyaje? Wa kulipa. Hilo nalo nimejibu. Kama una kitabu hicho nitakuonyesha. Sikuona haja ya kuja nacho asubuhi ya leo kwa sababu nilishafundisha. Kwa hiyo wale ambao mna madeni makubwa, ukikalikuleti ya zaka unakuta ni makubwa kuliko uwezo wako, na kwa kweli ukitazama huna uwezo. Deni linakuja labda milioni 5, wewe uwezo wako unaishia milioni 1. Basi fanya sehemu yako pale unaposhindwa. Yesu ni mwingi wa huruma, omba akusamehe. Anza upya hapa, matengenezo halisi kwenda mbele na utasamehewa. Haleluya. Mwingine ameuliza, wale tulioolewa na wanaume sio wa Sabato na hawajui mambo ya zaka, tufanyeje kuhusu kutoa zaka na sadaka? Aha. Ikiwa mme wako sio msabato na ulishashauriana naye haelewi kabisa kuhusu kutoa, naomba unielewe vizuri usipate kichaka. Yaani ni kweli kwamba hakuelewi kabisa kuhusu kutoa, basi hutamlazimisha utoe kwa sababu sio mwamini.
Tunakutaka wewe kile unachopata wewe kwa uwezo wako na nguvu zako, hicho ndicho utolee zaka na nini na sadaka. Wewe utalabaga utena tugoko utena mbuli shako utalemaga tukaranga na numbu, hivyo ambavyo vinapatikana kwa uwezo wako tolea wewe, ili usifanye ndoa yako ikavunjika kwa kumtaka mume wako awe mwamini kama wewe. Nadhani mama uliyeuliza umenielewa. Na nyongeza nyingine ni kwamba nimekutana na mama na ni muhazini wangu kwenye mtaa wangu nilipo sasa. Yule mama amefundisha mume wake, ameelewa kutoa, na huwa anatolea zaka vyote na vya mume wake.
Amina.
Sijaona mwanamke wa aina hiyo. Yaani wanavuna mpunga, baba anampa tu. Mama mnyenyekevu, mtiifu kwa mume wake, anaaminiwa, na huwa anaenda tunapiga hesabu za zaka. Mwanaume anakaa kabisa kule, baba yeye niyo milimo ya Mungu baechaka baba. Mnyenyekevu yule mwanaume hujawahi kuona, ameongolewa na mke wake. Kwa hiyo uwe mhubiri wa injili kwa mume wako. Bwana asifiwe. Acha kutumia kichaka cha karanga. Mwana olema koshole vile nowe mwenekele. We mama nawe utakuwa umenielewa. Bwana asifiwe sana. Mwingine anauliza, sasa huyu ameniuliza maswali ya mafundisho mengi sana, kwa sababu ameweka namba yake ya simu. Huyu naomba nitamjibu privately, tutaonana wawili. Leo tunamalizia somo letu la Lijue Kanisa. Tumesafiri jana, tumeingia kanisa la Agano Jipya, tumeona kanisa la Agano Jipya limewekwa na Kristo katika nyakati saba za kanisa. Naomba msomaji wangu tusome Ufunuo sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 12.
Mimi Yohana ndugu yenu,
Mimi Yohana ndugu yenu,
na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso,
mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso,
na ufalme na subira ya Yesu Kristo,
na ufalme na subira ya Yesu Kristo.
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo,
Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo,
kwa ajili ya neno la Mungu
kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana,
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana,
nikasikia sauti kuu nyuma yangu,
nikasikia sauti kuu nyuma yangu, kama sauti ya baragumu, ikisema,
kama sauti ya baragumu, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo,
haya uyaonayo uyaandike katika chuo,
ukayapeleke kwa hayo makanisa saba:
ukapeleke kwa hayo makanisa saba.
Efeso, na Smirna, na Pergamo, na Thyatira, na Sardi, Filadelfia na Laodikia.
La kwanza, la pili, tatu, nne, tano, sita, saba. Tukaona na jana nikataja kila kanisa na muda wake. Efeso lilianza mwaka wa 31 AD baada ya Yesu, liliisha mwaka wa 100 AD. Tunaposema AD ni kirefu cha neno Anno Domini. Anno Domini ni miaka iliyoanza baada ya Yesu kufanyaje? Kuzaliwa, ambayo kwa Kiswahili tunaita BK, baada ya Kristo kuzaliwa. Sasa Efeso likatoka, likaja kanisa la Smirna ambalo lilianza mwaka wa 100 AD likakoma mwaka wa 313 AD. Likaja kanisa gani jingine hapo?
Smirna.
Smirna lilianza mwaka wa 313 AD likakoma mwaka wa 538 AD. Likaja kanisa gani tena?
Pergamo.
Pergamo lilianza mwaka wa 538 AD, yani baada ya Kristo, likakoma mwaka Wa 1517 AD. Likaja kanisa gani?
Thiatira.
Likaja Thiatira, lilianza mwaka wa 1700 na 517, 1517, naam, likaenda mpaka mwaka wa 1798. Kanisa gani likaja?
Sardi.
Sardi. Sardi likaanza 1798 likakoma mwaka 1844. Likaja kanisa gani?
Philadelphia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu turudi kidogo. Efeso tumesema mwaka gani? Nichukue wanaoandika, maana ninyi ndio najua nitawaachia kitu. Efeso tumesema mwaka gani? 31 hadi tukaja kanisa gani? Msomaji unayapanga vizuri kwenye Biblia.
Smyrna.
Likaja Smyrna. Sawa jamani? Mwaka wa 100 hadi mia ngapi? 313. Likaja kanisa gani?
Pergamo.
313 hadi 538. Kanisa gani inakuja?
Thiatira.
538 hadi 1517. Kanisa gani?
Sardi.
517 hadi 1517. Si moto, si baridi. Na Laodikia hii ya kiroho inachukua sadifu ya Laodikia halisi. Laodikia, kwenye mji wa Laodikia kulikuwa na mto na mito miwili, mmoja unatoka kaskazini, mwingine unatoka mashariki. Ile mito miwili ilienda mahali inakutana na kuunda mto mmoja. Kama ulikuwa hujui, nakupa hiyo, na iko kwenye Pambano Kuu. Mto mmoja ulikuwa unaleta maji ya moto, mwingine ulikuwa unaleta maji ya baridi. Ilipokwenda kukutana, inageuza maji kuwa ya nini? Ya vuguvugu, yanapita katikati ya mji wa Laodikia. Walaodikia walifurahia maji ya nini? Ya uvuguvugu. Hawakuhangaika kuchemshia waume zao, maana ni kuchota tu, ni vuguvugu, wanaoga. Na Yesu anatumia mfano huu, anasema heri ungekuwa moto au kuwa baridi. Moto ni kuwa na imani iliyo hai, baridi ni kuamua kuwa mpagani, kuliko kuwa vuguvugu ambaye si moto, si baridi, si mpagani, si mcha Mungu. Yuko katikati. Ya kanisani unayataka na ya upagani unayataka. Kanisani umo humo noburomoromo moi, kanisani umo humo humo nobozingi mumo mumo. Basorezi bamikembera abasheke, ukome kwa jina la Yesu. Wamama wa watu wanakuja kumwabudu Mungu wao kwa amani na utulivu. Kakukengeraga nonzo kutulaga kugwira ugonuma, jicho limekaa niyo mwananomogoza ya abumbire sido urogaruke geke osimize geke ne geke. Kwa hiyo mnainama, nimekamata watu eti. Mbona kuna ndume zimeinama kabisa, sema mchungaji ule hakujali yangi. Niko hapa hapa tu ndugu yangu. Bwana asifiwe. Mshike jirani yako mkono. Laodikia, mwambie Laodikia ni vuguvugu. Yesu amependekeza uwe moto. Bwana asifiwe sana. Sasa Laodikia pia ndilo kanisa la masalio. Masalio ni nini? Masalio ni kitu kinachobaki baada ya matumizi. Masazo. Mmekula pale mezani, kaugali kakipande kamebaki na kamboga kiasi kamebaki. Hayo masazo ndiyo masalia, ndiyo mabaki, ndiyo masalia. Tunawapata wapi? Jana nikaeleza wakati wa kilio cha usiku wa manane, kanisa lilipofikia mahali limetangaza Yesu anarudi, lile la Philadelphia, Na Yesu hakurudi. Walikuwa Waadventista wasiopungua 50,000 wakiwa kule Battle Creek wanamsubiria Yesu kurudi. Na nikakwambia mpaka hapo Sabato ya siku ya Jumamosi ilikuwa haijagunduliwa. Hawa Waadventista Bwana aliwainua kutoka kwenye madhehebu ya Jumapili. Kwa nini ya Jumapili? Nisikilizeni vizuri. Kile kipindi cha kanisa na hisi la Thiatira ambacho kilianza mwaka wa 538 na kikakoma mwaka wa 1517. Kipindi kile ndipo kanisa la Rumi chini ya utawala wa kipapa Sabato ndilo ilikuwa ndiyo imani na dhehebu duniani peke yake mpaka muda huo. Lakini ilipoinuka kanisa la Rumi likapinga ibada ya Kiyahudi, ikaanzishwa ibada ya Jumapili. Ilianza kule Roma mwaka wa 321, lakini haikuwa ya ulimwengu, ilikuwa ni kwa watu wa Italia peke yake. Lakini kisiasa Warumi walikuwa wanatawala dunia tangu mwaka wa 168 BC kabla ya Yesu. Yesu anakuja kuzaliwa ni ndani ya utawala wa Kirumi. Kaisari, wale mnaosoma Kaisari, ukisoma fafanuzi za Biblia, wenye Biblia kubwa zenye reference kule mwishoni, Kaisari wamekuandikia ni jina la mtawala wa enzi ya Waroma. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Luka 2 fungu la kwanza na kuendelea, wakati Kaisari Augusto aliyekuwa Kaisari katili na mkorofi wa serikali ya Kirumi ndiye aliyepewa jina la mwezi wa 8 unaoitwa Agasti. Majina yote ya miezi yaliyopo katika lugha ya Kiingereza ni majina ya dola ya Kirumi yaliyoendelezwa kwa namna ambayo wengi hawaelewi. Majina ya siku ya Kiingereza yote ni ya Kirumi. Sasa Kaisari Augusto akaagiza watu wahesabiwe sensa, na anasema watu wote wa ulimwengu. Hebu lisome hilo fungu ndipo uelewe kwamba Rumi ilikuwa imetawala dunia nzima.
Luka 2:1 anasema zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto,
2:1 siku siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto
ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote,
iandikwe orodha ya majina ya watu wote Wa ulimwengu.
wa ulimwengu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilichotaka tushike ni hicho. Kwa hiyo alikuwa na mamlaka ya kiulimwengu, na ndio maana aliamuru orodha ya majina ya watu wote wa kiulimwengu waandikishwe. Hiyo ndio ilikuwa sensa ya kwanza, na akaagiza kila mtu akahesabiwe alikozaliwa. Ukisoma mafungu yanayofuata yanaeleza Yusufu na mkewe Mariamu akiwa mjamzito wakaenda kuhesabiwa kwenye mji wa Bethlehemu walikokuwa wamezaliwa. Neno linasema ikawa katika kukaa kwao huko, Mariamu siku zake za kuzaa zikafanyaje? Zikatimia. Mji ulikuwa umejaa watu. Kwa hiyo Yesu anazaliwa chini ya utawala wa Kiroma, akakua, akasulubiwa na akahukumiwa na mfalme Pilato aliyekuwa kiongozi wa dola ya Kirumi. Ndiye anawauliza, niwatolee nani katika sikukuu hii? Yesu aitwaye Kristo au Baraba? Wakamtaka Baraba, wakamkataa Yesu. Kwa hiyo aliyemhukumu Yesu ni Pilato aliyekuwa mtawala wa enzi ya Kiroma. Kwa hiyo Warumi waliendelea kutunza ibada yao ya kipagani ya Mungu jua, lakini hawakuhusika na dini. Walikuwa wanashughulika na kukusanya kodi na kujiimarisha kisiasa. Akapatikana mtu mmoja akawashawishi Mwaka wa 313 ndipo walipopiga kura ya kuliunganisha kanisa na serikali, lakini waliendelea kuazimisha na watumishi wote wa serikali wakawa wanapumzika Jumapili. Waliendelea hivyo kwenye mji wa Rumi. Ilipofika mwaka wa 538 wakatangaza sasa, tumeona pia dini yetu itangazwe ulimwengu mzima, hakuna mtu akusali Jumamosi. Sasa Wayahudi waliamini juu ya ibada za Mungu na amri zake. Sikiliza kwa makini, walikataa kumwabudu mwanadamu. Ndipo watunza Sabato walikuwa wametapakaa dunia nzima, Ulaya, Asia na baadhi ya Afrika, waliuawa. Hii ndiyo leo unaona kanisa letu linaonekana dogo, na lilipouawa hili kanisa la Bwana ilichukua miaka 1260 kurejea kwa uhuru wa nini? Wa dini. Jamani, miaka 1000 ni mingi, mnanielewa? Lakini miaka 1000 ni mingi. Baba anakufa, anakuja mtoto, anaondoka, vitukuu vinakuja, vinaondoka, mpaka kufikia mwaka 1798 hapakuwa na mtu anajua kitu kinaitwa Sabato. Na Waroma walikuwa wakiwafundisha Sabato ni Jumapili, na mtu alielewa ndiyo Sabato. Mungu ni mwaminifu. Walipokuja uhuru wa dini, watu wakasoma Biblia. Kama tulivyosema, wana matengenezo wa kwanza, Mungu alimchochea kusoma vitabu sana. Mtu aliyeitwa Martin Luther aliposoma vizuri Sabato hakugundua. Ile aligundua kumwabudu askofu wa Rumi kama Mungu ni dhambi, akaandika kosa la kwanza. Akakuombea wafu akagundua ni kosa, akaandika kosa la pili. Akaorodhesha makosa 99 ya upapa na akayabandika kanisani kwenye ubao wa kanisa. Papa akaamuru auawe, akakimbilia kwa Ujerumani. Ujerumani ikamkumbatia ikamtunza, na akaona sasa abadilike, aanzishe kanisa lake ambalo aliliita kwa jina lake Lutheran Church. Ndilo kanisa ambalo leo lipo hapa kwetu pia wanaitwa KKKT. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na Zwingli, akaenda na alikuwa Mwingereza, akaenda Uingereza, akaanzisha Anglicanism, likaanza kanisa la Waingereza. Anglican inatokana na neno English, maana yake kanisa la Waingereza, sio la Mungu. Mnaelewa? Mnalewa? Ikawa hivyo sasa, watu ikatokea kila aliyekuwa na hisi anakaa upako, anaanzisha kijiwe. Sasa makanisa yaliendelea kuanzishwa hivyo kama uyoga, mpaka mnavyoona hata leo yamekuwa kama upele. Mtu akipishana na mchungaji tu kijiwe. Kama huyu alikuwa anaishia TAG, huyu anakuja anaandika TAGTC, huyu ana MMPT, huyu anakuja naye MMPTL, huyu naye kama alikuwa na PAG, huyu anabadilisha inakuwa TAG. Ni wale wale ya waumini. Na mtu amnayetuingilia tunamwambia tuache, kwa sababu kila dini ina msimamo wake. Wale wanaotulaumu tumeacha mafundisho ya Agano la Kale, tunawauliza, je, na ninyi bado mna sabato ya kurusha jiwe? Hawaelewi ziliishia msalabani, tulishabaki na sabato ya siku ya ngapi? Ya saba. Sabato kwenye Biblia zilikuwa katika makundi hasa matatu. Kulikuwa na sabato ya kila mwaka wa saba, na kulikuwa na sabato ya mwaka wa 50 iliyoitwa nini? Jubilee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kulikuwa na sabato ya siku ya nini? Inayozuiwa na Mungu, ina masharti ya milele, ni ya siku ya nini? Na sisi ya mwaka wa saba tulishaacha, na ya mwaka wa 50 tulishafanyaje? Wenzetu bado wako kwenye pazia, wamefunikwa, hawaelewi ikitajwa sabato ni kwamba ina makundi mangapi?
Na hata wewe unaposoma ukiikuta ameandika zitakaseni sabato zangu, elewa ni wakati ambapo zote zile zilitunzwa. Lakini anapokuja kusema ikumbuke siku ya, sio za, ujue anamaanisha sabato ya siku ya saba. Na katika Waebrania 4:9 anasema imesalia raha ya
Sabato.
Jamani, simuseme raha ya Raha ya Umegoma, raha ya Sabato.
Sabato. Sabato.
Kwani ninashindwa mimi kujipa hoja na nikajijibu? Raha ya Sabato imesalia, raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunatunza Sabato ngapi? Ya kila siku ya nini?
Juma.
Na ndiyo ilikuwa kabla ya uumbaji, kwa maana ilikuwa mbinguni, ikaja wakati wa ulimwengu kuingia, ikatunzwa siku ya saba na itaendelea mbinguni kwa mujibu wa Isaya 66:22-23, na sabato hata sabato wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu. Hawa masalio ambao ni Laodikia wana mambo yafuatayo. Sikilizeni. Kitabu cha Ufunuo, msomaji, Ufunuo sura ya 12 fungu la 17.
17 anasema, joka akamkasirikia yule mwanamke,
Anasema joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda akafanye vita juu ya wazao wake,
akaenda afanye vita juu ya wazao wake Waliofanyaje?
waliosalia. Waliosalia.
Waliofanyaje? Wana sifa gani?
Wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Sikiliza sifa za kanisa hili la Laodikia ambalo lina masalio ndani. Masalio wanashika amri za nani? Swali langu la kwako. Umesikia wengine hao wanahubiri amri kule makanisa mengine, wanahangaika na amri 10 za Mungu. Ndio ujue sio wenzetu. Wa masalio wanaamini juu ya amri 10 za Mungu na wana imani ya Yesu. Hao waliosalia. Kwa nini haliitwi masalia, linaitwa masalio? Lazima uelewe Kiswahili. Wale mmesoma lugha ya Kiswahili, ukiangalia masalio ni nomino, ni jina, wakati masalia ni kitenzi cha kutumika kwa kitu na kubakia. Sasa si Mungu analiita masalio kwa maana ya jina, ni nomino. Kwa hiyo kanisa la Mungu ni la masalio na sio masalia. Kwa nini masalio? Ni jina, watu waliobaki katika kutunza amri za Mungu.
Amen.
Kingine, wana ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya nini? Ya unabii. Ufunuo 19 fungu la 10. Ufunuo 19 fungu la 10.
19:10 Anasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake,
Anasema, nikaanguka mbele ya miguu yake Ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia usifanye hivi.
Akaniambia, Angalia usifanye hivyo.
Mimi ni mjoli wako, na wa ndugu zako, walio na ushuhuda wa Yesu.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako Walio na ushuhuda wa Yesu.
Sujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu
Msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Yesu Ndiyo roho ya unabii.
ndiyo roho ya unabii.
Semeni amina.
Amen.
Ilianza wakati wa Hiram Edson aliyefunuliwa mara ya kwanza juu ya kosa la tukio walilokosea mwaka 1844, akaonyeshwa Yesu aliingia chumba cha pili, lakini hakufafanuliwa. Akaja akafunuliwa vizuri. Ellen G. White ndiye akaandika, na tokea hapo kanisa hili pekee ndilo tunaamini kwa hakika huyu ndiyo nabii wa Mungu wa siku za nini? Za mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amepimwa kwenye vigezo vyote, amethibitika, amekizi vigezo vya kuwa nabii. Nabii wa kweli ana sifa chache kama ifuatavyo. Nabii wa kweli lazima akubaliane na manabii wenzake waliomtangulia. Hiyo ni sifa mama ya kumwamini mtu ni nani? Ni nabii. Sifa ya pili, lazima akiri uwepo wa sabato ya siku ya ngapi? Ya saba.
Sifa ya tatu, lazima aamini kuwa Yesu alikuja katika mwili, akazaliwa, akakua, akafa, akafufuka, akapaa wapi? Mbinguni. Lakini sifa ya tatu, unabii wake akitabiri utokee. Hivi karibuni watu sasa hawana mashaka na Ellen G. White, wale wanaofuatilia matukio kuhusu alivyoiandikia Amerika kwamba mioto itazuka na miji mikubwa itaungua bila juhudi za kibinadamu kufanikiwa. Wakati wa ile tamasha ilitokea, nadhani ilikuwa mwezi wa tatu kama sikosei, mwanamke mmoja pale, mwanamuziki Amerika, anacheza nusu uchi, alikuwa na watazamaji mamia ya watu. Eti anasema Mungu amefanya sifuri katika maisha yangu, lakini mimi nimefanya angalau kitu kimoja leo kinaonekana, ni hili tamasha langu. Eti hiyo kauli watu wakashangilia, Mungu yeye amefanya sifuri, ila yeye amefanya kitu kimoja. Anamaliza kutamka leo, kesho ukaripuka moto umeumeza mji wa California. Wanaporusha ile gesi ya kuzima moto, badala ya moto kuzimika ni kama wameupuliza. Mji wa California umeteketea, umeteketea, likabaki kanisa tu ndilo alikuungua moto. Mungu akichezewa, yeye ndiye atakutolanga. Unanielewa vizuri? Mji ukaungua. Amerika na akili zao wakaleta ndege zinachota maji kwenye bahari ya Pasifiki, zinamwaga juu kwa juu. Yaani maji yanapodondoka yanabadilika petroli, ndilo limuji linalipuka. Mtu mmoja akasema hii ni hukumu kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Kumbe watu wanafanya dhambi na wanajua kwamba Mungu yupo. Hata wewe ulizini wiki iliyopita, wewe si unaona wewe unaniangalia, wiki iliyopita ulizini, ulikuwa unajua. Wewe ulikula zaka, unajua. Lakini Mungu akikumbana kwenye kona fulani, ndipo anajua, Baba wa mbingu unisikie. Akusikie wewe ulipopata gunia 100 ukumsikia. Kwa hiyo kanisa la Mungu lina roho ya unabii. Sifa ya tatu ya kanisa la Masalio, lina ujumbe wa malaika watatu. Sio yule watatu, watatu. Tunahubiri injili zote tatu. Ndilo kanisa hili ambalo limebeba ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14 fungu la 6 linatangaza ujumbe wa malaika watatu. Ufunuo 14:6.
Sita nasema.
Sina maana ya kuisoma, inaeleweka mpaka 13. Lakini kazi nyingine ya masalio ni kutangaza anguko la Babeli ya kiroho, makanisa yaliyoasi. Tumeitwa kuyaonya na kuambia watu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Msishiriki dhambi zake. Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la 4 ni ujumbe wetu wa wakati huu. Twendeni tuambie watu ya kwamba ibada ya Mungu ni moja ya siku ya saba, na Mungu hana makanisa zaidi ya moja. Ndiyo, lakini jambo lingine, tuna ujumbe wa kuwaonya watu juu ya kupokea alama ya mnyama. Ni ujumbe wetu, tuambie watu wasipokee alama ya mnyama wala chapa yake, wala chapa yake, kama unavyoweza kuisoma kwenye Ufunuo 13 sura nzima ukiisoma inaeleza vizuri habari ya alama ya mnyama. Lakini kanisa la Masalio, sifa nyingine, wana subira ya watakatifu. Wana subira ya watakatifu. Inasema Ufunuo 12, 14, 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Wana subira ya watakatifu. Maana yake karne na karne watakatifu walilala wakiwa wametetea imani yao hata kwa kutoa uhai wao, wakiwa wamesubiri.
Wakati wetu umekuja, nasi tutatakiwa kutoa maisha yetu kama sadaka kabla ya wengine watakaokuja mbele yetu. Lakini ujumbe kanisa la Masalio pia wana fundisho la huduma ya patakatifu pa mbinguni, fundisho ambalo hakuna kanisa lingine wanalifahamu. Hutalisikia popote likifundishwa, hutaliona popote likihubiriwa. Tunafahamu juu ya huduma ya patakatifu pa mbinguni kama inavyotajwa Waebrania 9 fungu la kwanza hadi la 28. Imeelezwa vizuri huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni. Na mwisho, sifa ya kanisa la Masalio, wana masalio wana karama ya unabii. Wana karama ya unabii. Hawa ndio wanaweza kuchambua Danieli na Ufunuo. Makanisa yote wana mahubiri matatu: upendo, amri ya mapendo tumepewa na Yesu. Wanakaaga hapo hapo. Wakimaliza wanafundisho la pili, uponywaji wa muujiza. Njoo uponywe, njoo uponywe. Wagonjwa wapo Muhimbili, wanajua na hawajawaendea. Shetani anamtoa nani? Shetani mwenzake. Ngoja niwasomee Waadventista kitabu cha Matukio. Nabii alionyeshwa hii karama ya uponyaji ya miujiza itawafanya wengi mtaliacha kanisa. Sikiliza, sikiliza nikusomee Matukio siku za mwisho. Ngoja nione sura ni ya ngapi hapa. Sura ya 11 inayosema hila za shetani za siku za mwisho. Sikiliza nabii anavyosema. Matukio ya ajabu ambayo shetani atajifungamanisha nayo sana karibuni yatatokea. Neno la Mungu limesema kuwa shetani atafanya miujiza, atawafanya watu kuwa wagonjwa, na kwa ghafla atawaondolea nguvu zake za kishetani. Hapo ndipo watahesabiwa wameponywa. Matendo haya yanaonekana kama uponyaji, yatakuwa ni mtihani kwa Waadventista wa Sabato. Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 53 cha 1904. Haya matendo leo yanawatisha watu na nakalombero wa wakuhayaga bakupiraga chagobone. Ukienda unarudi, dini hakuna. Hata manabii waliugua, mitume waliugua. Endelea kuamini, utapona, na usipopona acha Yesu aponye roho yako. Msiende kugongwa muhuri na shetani bure mkifikiri mnakwenda kwenye uponyaji. Na Yesu amesema matendo haya yatakuwa muujiza kwa Waadventista wa Sabato, yatakuwa mtihani, ni mtihani. Lakini sikiliza, masalio wanaambiwaje kwenye roho ya unabii? Kitabu cha Matukio ukurasa wa 30 kinasema Waadventista wa Sabato wamechaguliwa na Mungu kama watu wa pekee waliotengwa na Mungu ulimwenguni. Semeni amina. Wametengwa kwa kutumia upanga mkali wa kweli ukatao kuwili, yani neno lake. Amewatenga kutoka ufungamano wa kiulimwengu na kuwaunganisha naye mwenyewe. Amewafanya kuwa mawakili wake, naye amewaita kuwa mabalozi wake katika kazi ya mwisho ya wokovu. Utajiri mkubwa kabisa wa ukweli uliowahi kukabidhiwa kwa wenye mwili na kufanya maonyo matakatifu na wa kuogofya uliowahi kutolewa na Mungu kwa mwanadamu vimekabidhiwa kwao ili vitolewe kwa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Tumekabidhiwa ukweli ambao haujawahi kukabidhiwa kwa mwanadamu mwingine wa kufa, wanao Waadventista wa Sabato peke yake. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ya pekee Waadventista wa Sabato wamewekwa ulimwenguni kama walinzi na wachukua nuru. Kwao Limekabidhiwa onyo la mwisho kwa ulimwengu unaopotea, na juu yao inang'aa nuru ya ajabu kutoka katika neno la Mungu. Sisi ndio masalio, tumetengwa kuwa watu wa pekee, the unique people, watu maalum wenye ujumbe maalum wa mwisho wa ulimwengu. Simameni katika zamu yenu. Huu ndio wakati wetu hasa wa kuiambia dunia Yesu anakuja tena. Utangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu ndiyo kazi yetu, na hatuna kazi ya muhimu na kubwa kama hii. Hatupaswi kuruhusu jambo lolote kuingilia na kututenga na jukumu hili. Haleluya. Kanuni ya kanisa inasema ajenda ya kwanza ya kanisa ni uinjilisti. Mchungaji anayekuja barazani, mzee wa kanisa anayeitisha baraza, kama hana ajenda ya uinjilisti ameikana kanuni. Kanuni inasema mjadala wetu wa kwanza ni kuokoa roho za watu. Tunakalia vitu vya hapa hapa tu. Tungeuliza hapa Isanja ndugu, Makubi, wapi mpaka mnakuja makambi haya, effort ngapi zimetolewa? Lakini ukiuliza vikao vya kwaya vingapi vimekaa, ni vingi. Na tunapoacha ukweli huu, shetani atatupa kazi ya ziada. Tabaki kukosoa wachungaji, kulaumu. Nafikiri mchungaji huyu sio kama aliyetoka, na ni kweli hawatafanana. Kama ulikuwa hujui hilo, lijue leo. Usitarajie huyu akitoka kwenu nikaja mimi tutafanana. Mungu alimuumba kila mtu na karama yake. Hatuwezi kuwa photocopy. Kila mtu ana cha kwake. Ndio, mbona huyu na yule aliyepita wanapishana? Lazima wapishane, huyu naye ana karama zake. Semeni amina kwa Bwana. Lakini hata karama ziwe tofauti kiasi gani, lengo la karama zote ni kuokoa watu. Kwaya, mnapopanga mipango, wekeni mpango wa effort ya kwaya. Wanasema wageni tu, maana wa hapo wenyewe naona. Wekeni ya nyumba kwa nyumba, wenda kazini, mkuu wa kina mama. Nikakuta mahali kwenye mtaa wangu wamewekana wanawake wana kikoba cha kuchangiana kila Jumapili, anayeshindwa ana faini. Nikamwambia hii ndio jukumu lako kubwa la kufanya, la kuchangiana hela. Hii vikoba mkimaliza mzunguko yule wa mwisho ifwe, weka kazi ya nyumba kwa nyumba. Sasa waliokuwa wanadaiwa hawaji kanisani, akifika tu njia sehemu ya pili ambacho kwa leo kimeunganishwa na kutayarisha njia sehemu ya kwanza na kuzaliwa kitabu kinachoitwa Nuru Safarini. Si Nuru Safarini, of course nafikiri hivyo. Nabii anasema hivi, ukurasa wa 79, kutayarisha njia sehemu ya pili. Mungu ana kanisa ulimwenguni ambalo ni watu wake waliochaguliwa wanaozishika amri zake. Anaongoza si machipukizi yaliyofarakana, ni si mmoja pale na mwingine hapa, lakini anaongoza walio pamoja. Semeni amina. Hatupaswi kuwa watu waliotengana, na tukitaka muungano kanisani, kanisa liende kwenye uinjilisti. Kazi hiyo ndio inaunganisha kanisa. Utume ni njia ya kuliunganisha kanisa. Utume ni njia ya kujaza Roho Mtakatifu. Utume ni njia ya kuliongeza kanisa. Hamuhubiri hatuongezeki. Hamuhubiri hamui pamoja. Hamuhubiri mtafarakana. Ndiyo anasema hakuna chochote katika ulimwengu huu kinachopendwa na Mungu zaidi ya kanisa lake. Haleluya! Hata kama kuna wadhambi na wanakosea, ninakutangazia unayelilaumu kanisa na kulikosea na kulikosoa, unakosea sana. Anasema wale wanaojaribiwa kulaumu viongozi na washiriki wa kanisa la Masalio watafakari vyema sana ujumbe wa onyo wa Mungu katika mafungu hayo. Hakuna chochote kinachomkosea Mungu kama tendo la kulaumu na kudharau watendakazi wake. Nabii anaonya, usiwalaumu.
Na wale wanaofanya hivyo atawahesabia kosa, maana wanafanya kazi ya kumsaidia shetani. Kumbe malalamiko, mazodoano kanisani ni kazi zinazomsaidia nani? Shetani. Na mwisho anasema hili ndilo kanisa la masalio, Mungu hataongoza kanisa lingine. Semeni amina. Hili ndilo kanisa la masalio, Mungu hataongoza kanisa lingine. Waaminifu watakapotoa ujumbe kwa uwezo mkuu wakati wa mvua ya masika, makutano makuu watakuja kutoka makanisa yaliyoanguka. Nendeni mkapiga ujumbe. Effort niliyomaliza mwezi wa 5, nimehubiri kwenye kasete fulani, tukasomba kanisa la Warokore, tukalisomba lote. Mchungaji akaja kunitembelea, umenimalizia watu wangu. Nikamwambia ukome na usirudie, watu ni wa Mungu, wana akili zao, wana ndoa zao. Uliwasaidia kuchagua wake? Hamuna. Unawasaidia kulima kwenye mashamba? Hamna. Kadhalika na kwenye kuamini usiwasaidie. Wamesikiliza tumehubiri, wameelewa, na kwa taarifa sio watu wako, ni watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Obulaka geteri kanisa lya ne baba. Nirekera keshiba gehu gehu. Lomeraga nabo. Tutakapohubiri ujumbe wetu tulio nao, Bwana ameahidi tutawaleta watu kutoka makanisa yaliyoanguka. Ile field iliyoanzishwa ya Southern Corridor Trial Field iliyoko Mtwara Ruvuma, mkurugenzi wake wa huduma nimemuongoa. Haleluya. Miaka ya 97 ametangulia kwenye uchungaji kabla yangu. Yaani unamuongoa anakutangulia. Ndio wito wetu. Kuna wachungaji huko wangeletwa huku watamaliza kazi. Nendeni mkafanye kazi ya masalio. Mtangazaji wa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu anasema ndilo jukumu letu kubwa, na kanisa halina kazi nyingine ya muhimu kuliko hii. Wangapi wanapokea ujumbe wetu wa masalio na wanasema Bwana tusaidie kuishi ujumbe wetu? Simama tuombe. Hili ndilo kanisa ambalo tumejifunza mpaka hapo. Sisi ndio masalia tuliobaki kutoka katika makanisa mengi yaliyoanguka, yanayovunja Sabato, yanayosema kula vyote. Bwana ametutenga kuwa watu wa pekee kwa ujumbe wa pekee wa mwisho. Tuombe. Baba, ninakusihi, ujumbe wetu ni thabiti. Historia imethibitisha unabii ulitabiriwa. Ninaomba utuwezeshe kuishi ujumbe wetu. Baba, nakusihi wachungaji wana mengi ya kukatishwa tamaa, wapatie nguvu tena katika makambi haya na kila mahali walipo, wasimame katika zamu zao kusukuma ujumbe huu kwa wakati huu wa mwisho. Wazee wa kanisa, wainjilisti walei, wainjilisti wa vitabu, wakurugenzi wa idara, kwaya zetu na mshiriki mmoja, tuna kazi ya kufanya kabla ya kuja kwako. Tunaomba Bwana utusaidie kutambua hivi na kusimama katika wito wetu. Ni kweli tuna mapungufu, tutakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Katika jina la Yesu nimeomba, amina. Jamani, nami leo nitangaze biashara ya kuhubiri hapa imekwisha. Kuanzia hapa mpaka Sabato, na mimi ni ndugu mtazamaji. Bwana wabariki kwa vipindi viwili ama vitatu. Jana nilizawadiwa kwa uwakili jioni, nilizawadiwa tu, lakini typically nilikuwa na somo hili pamoja na ndoa changa. Kwa sehemu Bwana aliponiruhusu kufanya hiki mlichopokea, weka katika ubongo, kafanyie kazi. Mungu akituruhusu katika uso wa nchi tukutane mahali fulani tukiwa na ujumbe wa malaika watatu. Na endapo ikiwa vinginevyo, asubuhi njema inakuja, tukutane nyumbani.
Tunasemaje kwa Pastor Gideon Yusufu? Pastor, Bwana akubariki sana. Na ametuambia kwamba hawezi tena kupata nafasi ya kusimama hapa mbele kutupatia huduma kwa sababu kambi letu linaelekea miisho yake.
Kwa hiyo tunaendelea kumkaribisha Pastor Gideon Yusufu katika mtaa wetu huu wa Ushokola, lakini pia tunaendelea kumwalika hata katika makanisa yetu mbalimbali, lakini kwa kanisa la Kahama Central pale tunaendelea kumkaribisha. Kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha mgawanyiko wa madarasa. Vijana watakuwa sehemu yao, ndoa changa maeneo fulani wanakaa, na ndoa kongwe watakuwa hapa.